We, moko moko. Wacha nikuoneshe umbwa yangu. Kaka no, okay, kuja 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 kuja.
Mbwa hata imekataa.
Inakaa zimeshiba. Zimeshiba. Ah, zimeshiba.
Mbwa imejua hapa kuna nyama.
Zimeshiba.
Mbwa imekula sukuma.
Umbwa imeona supu peke yake.
Mbwa inakulanga supu tu hapa kwa Njoro.
Na mandizi.
Eh. Eh.
Kwanza kanapenda minji.
Mm.
Aka kadogo kanapenda minji. Haka nikikakarangia vizuri niweke viazi.
Mm.
Niweke pilipili haka. Si unaona hata kajanona?
Mm.
Kanapenda minji sana.
Hey, na uko na experience ya mbwa?
Sana.
Mm.
Ni ukio kwako unafikiriaga.
Oh, nimekumbuka hata ile group yako ya madogi.
Eh. Bas. Si ndio maana napenda umbwa.
Eh, kumbe uko na dogi zako hata.
Eh, lakini hizi ni kienyeji si zile.
Mm.
Eh.
Hizi zinakula minji
Zile zilikuwa zinauzwa 120,000.
150.
Eh. Hii kizaa naweza kupea bure.
Mm.
Eh, inaweza kupea free. Jina zanga toto kama 17 ndapeleka wapi? Na huwezi uza taka moja. Unajua zile hizi huwezi unauzia nani?
Hawezi uza? Mbona usiuze kama wale? The essence of chama is to learn.
Hiyo breed, that breed hiyo ni breed imetoka majuu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa huyu anaitwa Rottweiler huyu.
Huyu ni Rottweiler.
Wacha tukuonyeshe demo yake yenye anaweza fanya wa kitu.
Ehe. Demo.
Kama huu ni mwizi, wacha nikuonyeshe kitu atafanywa.
Ngoja kidogo before ufungue. Unaifungua nyororo kabisa ama utaishika?
Ndaishika.
Utaishika.
Siwezi taka hata wewe uumwe.
We, usijaribu kuachilia, sawa?
Ndio, ndio.
Hey, umefungua gate.
Oh, ndio upenye.
Aki tafadhali, ndugu yangu. Tumetoka mbali. Ya, eka hiyo kitu. Ah, good.
Ukiwa na hii hakuna shughuli.
Usikaribishe hapa. Hey, ataka huko. Haya, wapenzi watazamaji.
Wow.
Haya, Mr.
Who's this?
Ni hivyo ndio itafanya mtu nyama.
Sasa hivyo ndivyo mwizi wako atafanyiwa.
We, huyu mtoto wa huyu anaweza kuwa pesa ngapi?
Lazima. Mtoto huyu maybe akiwa miezi 3 ama miezi 2, tuseme kama 70,000. Hiyo 70,000 mtoto mdogo.
70,000 mtoto. We.
Ama nikuonea huruma sana hata 60, ama ukiwa rafiki yangu bado tunaongea.
Wewe unasema tu umenionea huruma, si tubaki hapa kwa 70. Unajua 70 umelipa nyumba ngapi wanye? Hapa wanye.
Inafaa hivyo.
Sasa unapata katoto ni 50 20 50,000.
Mm.
Lakini sasa hii breed tuseme tu hii ni hasara tu.
Hata
Tunahesabu hasara lakini hatuwezi uwa umbwa unajua. Tungoje tu siku yake Mungu akile siku atamchukua ndio anaweza toka kwa hii compound.
Mm. Lakini unajua hata huku penye tumepanda ni majuu, sababu ile mlima nimepanda kufika huku kwa Njoro ni mayu.
Umeona hizo mlima? Umeona hiyo mlima?
Mayu.
Na anaendaga hivyo na anapandaga hiyo mlima mguu. Ehe, sasa unaona hiyo Chamaa ya show kitu ilinifurahisha.
Mm.
Mimi nilikuwa naonanga umbwa very different. Hizo German, ukienda upate kwa nyumba ya mtu unaona ni kama ana waste space, ni kama ako na uzungu.
Mm.
Kumbe hizi vitu they are so expensive. Unaona after hiyo show, kitu hata ituma nipende zaidi. After that show there was somebody who texted me.
Mm.
Kuna mtu alini inbox. Alikuwa anataka like 4 puppies. Kuuliza bei, sijui producer that guy alikuwa na uzio moja, was it 70,000?
Mm.
Na alikuwa anataka 4.
Mm.
Na alibuy. He bought 4.
Na huku pata hata nini?
Sasa napewa za nini?
Ka commission.
Simi commission gani?
Sasa angalia mbwa 17 zimelala hapa.
Ah, hizi zangu ninakuambia hatuwezi uza. Hizi hata tunajaribu kuongea na chief. Anipee sumu ziniondokee.
Ah.
Ama wakuje wazishike.
Wacha tuonyeshe mtazamaji picha ya hii dogi, mniambie.
Wacha tuone umbwa zangu. Mtazamaji yule anataka umbwa unaweza nunua, uapply.
Mtazamaji, dogi imeweza ama haijaweza? Tumia pale feedback at Substadler.
Art Njoro comedian.
And that's why we do this show, guys, because you are able to get help or market for your products up hapa Chamaa Show tuna empower chamas.
Yeah. Yeah, na umenipea hope, nimeona hata zangu zinaweza nunuliwa. So I'll post the photos of my doggies.
Yes. Yes.
Ukitaka inbox. Na afadhali usidharau hizi umbwa, ni za kienyeji lakini ziko na adabu.
Na yes, ziko modern.
Unasema nini? Ziko modern course.
Hazina ushamba.
Hazina ushamba.
Lakini kwa hiyo, kwa sababu mimi ndio nimekupea hiyo idea, lazima tunafanya kama chama. Tuna share merry go round.
Hai, umbwa ni za nani?
Mimi nakula 7, wewe unakula 10 kwa sababu ni zako.
Umbwa ni za nani?
Idea ni ya nani?
Umbwa ni za nani?
Anyway, Njoro,
Haya, chukua idea yako nibaki na umbwa. Chukua idea zako nibaki na umbwa zangu.
Njoro, si kila kitu ni about money.
Yeah.
Sometimes it's about society.
Society.
Hata hizo umesema ungepeana, upeane tu zingine at least 7.
Hata nazipeana kwa ile chama ya Ukambani. Niona wanahitaji umbwa.
Ni sawa. Mi niko na chama ambaye inajua mambo ya society.
Ndawapea.
Si kila kitu ni pesa.
Juu watu wa keki hawezi hitaji umbwa, si ndio?
Wale watu wa shamba. There was a chama in Ukambani ile wanasaidia vijana.
Sioni.
Wanasaidia watoto kwa school fees.
Oh.
Yeah.
Hiyo
Yeah. Lakini sasa siwezi wapea umbwa juu sasa watoto wamefungua shule.
hata Ukambani mimi nilienda, achana mambo ya Ukambani.
Ehe.
Njeri's Kabati.
Njeri's Kabati.
Watu my youth kukushinda.
My youth.
Watu yangu kushinda.
Wewe mimi ni mzee.
Wanafanya kitu ya maana.
Eh?
Cheers.
Eh?
Umeona? Charity work.
Charity work.
Eh?
Hmm? Njeri's Kabati.
Sanitary pads.
Na unajua huyo Njeri anakuwaga ni HSC. Unajua ni nini?
DRC.
Unajua ni nini? HSC.
Head of Society.
Head of State. Ai, yani ulisomea. Wewe ndio ulisomea Gikambura High School.
No, huku my friend penye tuko sioni kama mnajua HSC.
HSC sasa sote tuambie. Head of State Commendation. Unasikia?
Ala?
Huyu unapewa na president.
Eh?
Eh. Hii si ile kama ile certificate ulipewa
Yeah. Bicom.
ya participation.
Yeah.
Ile ulipewa marathon na ulimaliza last, lakini ulipewa certificate.
Yeah.
Hii unapewa na president. Unaona? Unapewa na president.
Wow.
Hebu tuone hii kitu ya Njeri. Ilinifurahisha by the way. Hii hata niliona, wacha tuone.
So Njeri, why not just do it alone? Call your neighbor, your sister, come and kujeni munisaidie mkuje. Why have it as a chama and have other people involved?
That's the whole point of a chama, coming together and getting to learn what these guys are doing and what vile tu wamekuja hapa leo, how else can I also come to their events as well? Yeah.
I think that's one thing that always brings us together. We always say you have two hands. Umebarikiwa na Mungu. One is for receiving, the other one is for giving.
Yes. So somehow you are able to receive in another way.
You're on the right track. You can't explain the satisfaction that comes with this. You can't explain.
Giving is receiving. There's joy
Yes.
In giving.
in giving.
Yes.
Njeri Kabati wanafanya si pads peke yake, and we're even talking about these things besides kufeed nini na, and most of it I liked that ni watu ndio wana support.
Njeri Kabati. Yeah.
Ni mavijana na hata watu wa nje.
People.
She just gets help from helpers outside. The same way even Chamaa Show, we hope that the viewers ndio watakuja kusaidia pia zile chama.
Watu wasaidie. Yeah, watu wasaidie.
But unaona hiyo kitu ya sanitary pads na mambo ya girl child, venye tunasema protection zinakuanga ziko na dispenser.
Yeah.
Now imagine a place where ukienda dispenser ziko all over Kenya.
Yeah. Zikuwe za nini?
Shule, ba, kanisa.
Zikuwe za pads.
Kwa nini nchi yetu isifanye pads zikuwe bure?
By the way. Yeah, because na hii kitu imekuwa ikiongelelewa sana.
Yeah.
The longest time ever. Story ya za pads, pads, pads. And no, hakuna mtu anatokea bana. So watu ulipatiwa nini wakitaka kufikia
Mwanzo the funny thing is there's some countries where pads are actually free.
Like
Sasa unataka kujua nini?
kama hujui sema. Ni gani hizo?
Ni gani by the way?
Hizi zote ziko na nini? Wow, it's free. Unaenda unapata dispenser.
Yes, naona tuende huko.
Sasa tunaenda huko, mimi ninaenda kufanya nini?
Naweza chukulia sijui Mwaniki's wife, alikuwa anaitwa Mwaniki na yuko.
Anaitwa Nyabura. Haya, now. We.
Yeah.
So tunamaliza show.
Si tumekafunga?
Tumekafunga. So we, tunamaliza na maombi. God has been so amazing to us. That season 2, hakuna shaitani alikuwa ameshindwa, alijaribu akashindwa. Tumemaliza season 2. I think I'm happy. Niko satisfied, nimeshukuru Mungu for that season. Labda sasa tuonane season 3. Na wewe?
Yeah. Na ukaona kama kanisa pia ziko na chama, ziko pia na mambo ya mbesha, si ati kujisaidia peke yake.
Kaona makanisa.
Mtazamaji, na wewe pia unijibu swali hili.
Yeah.
Katika season hii, what was your takeaway? What was the highlight message that you learned and it changed your life?
And you can take it somewhere.
Hebu niambie yako.
What I've learned ni kwa hiyo season ati zile vitu nafikiria ati ya ziletangi do, kumbe actually ndio huleta. Because ukiangalia challenge ya umbwa unashinda umbwa inaletanga do, inaweza leta pesa aje? Siko okay, mimi siko nilikuwa nasikia zina, but this time nimeona practically because niliona mpaka makaratasi yao. Na of course unaweza anza kabiashara kakushikia watu vitu town.
Imagine.
And then watu wanaogopa, ni sisi tunajilimit. Ukisikia unatoa so every day, the moment imekuingia kwa kichwa ukasema siwezi pata hiyo so, Mungu mmoja, hata kama uko nazo, you will never ever get that money. But hizi chama zenye tumeenda unapata people hata si ati wako na kazi iko na do mob, but hajawahi chelewa kupeana do kwa chama. Unaona?
All right.
Na unaona wana grow kama wale watu wa mashamba wamebuy. Yeah, those people in 5 years to come life imechange. Yeah.
Okay.
Sijui umenini umelala nini hapo?
Nimeona from the chamas that Kusaidika pia na serikali. Some of us, unajua mimi na wewe maybe hatutaenda serikali, but kuna enterprise, kuna funds nyingi serikali huwa inatoa inasaidia. So for you personally, for me personally, nimelearn about just that little venye unasema haba na haba hujaza kibaba.
Hujaza kibaba.
To save for my retirement, saving, hata kama una earn 100 shillings, you can save 5 bob.
5 bob.
If you're earning 1000, you can save 10 bob. You know, whatever you have the little to save for a rainy day, because tomorrow haijulikani.
Kama wasanii unakumbuka tuliambiwa na RBA you pay 20 shillings per week.
20 mbao per whatever day per month, na mwishowe huko mbele mbele hata hii COVID ikikuchapa
Mbao pa Ukifika miaka yangu uko tu sawa. You are sorted.
Uko rieng. Si unipatie kofia hata mimi nione kuomoka ni vipi.
Uko rieng.
Nipatie tu Njoro.
Hii huko Kiambu ndo unazunguka na ukiangalia wale magavana wote wa Kiambu tunatumiaga hizi. Sasa wachana na
Oh, na umepata aje na wewe si gavana? Mtazamaji.
Mtazamaji, anyway.
Gavana Njoro.
Yeah.
Yes.
That's why leo tunamaliza na maombi. Yeah.
Kwa hivyo nani ataomba?
Wacha tuombewe.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa wakati wa leo. Tunashukuru kwa wale ambao wafadhili wetu tumekuwa nao siku ya leo. Mungu wa rehema ikafikie Kenya yote na wengine wote wajue umuhimu wa vyama wakaingie ndani na hata Kenya kwa jumla, na sisi wote tutainuka kwa Yesu Kristo aliye mkombozi mwema. Amen. Tubarikiwe sisi wote.
Amen.
Unaamini tumemaliza kipindi hivyo? Hiyo safari imekuwaje kwako?
Iko very lovely.
Tutapatana season next. Season 3?
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Mungu akituweka, si ndio?
Yes.
If you would like us to cover your chama or group, please reach us on 0790 311 933 or do send an email to chamashow@samchidigital.co.ke.